Mpenzi mtazamaji, katika makala leo tuzifahamu sheria za uchawi nchini Kenya. Ninayekuletea makala hii ya leo ni mimi Arthur Daima, na pia anapatikana katika Instagram kwa jina la Arthur Daima. Uchawi ni dhana ambayo ipo katika maisha yetu ya kila siku. Vitendo vya kichawi au ushirikina kwa lugha nyepesi vinahusisha matumizi ya nguvu za giza, ambapo matendo na zana nzima imegubikwa na sintofahamu nyingi ndani yake, ambayo mpaka uwe mchawi au upo karibu na uchawi ndipo utaweza kuielewa. Zaidi, dhana hii imejaa hofu kwa wale wasiohusika au shiriki kabisa katika matendo hayo. Uchawi unahusishwa na mambo mengi. Kuna wanaoutumia kama kinga katika kulinda watu wao na mali zao. Kuna wanaoutumia katika kudhuru mwili na mali za wenzao. Kuna wanaoutumia katika kupata mali na utajiri na kadhalika. Kwenye imani za dini katika Biblia na Quran tukufu, dhana ya uchawi ipo na hadithi kadha wa kadha zimetumika katika kuonesha namna watu walivyoutumia uchawi katika kufanya mambo kadha, na mengi haya kumfurahisha Mungu. Nchi kadhaa serikali zao hazijautambua uchawi mpaka leo. Nchi hizo ni pamoja na Tanzania, ambapo hakuna sharia inayosema uchawi ni dhana iliyopo katika maisha yetu. Hali ni tofauti kidogo na majirani zetu. Hapa ninamaanisha nchi ya jirani ya Kenya. Bunge la Kenya linatambua uwepo wa uchawi katika nchi yake. Katiba na nyaraka nyingine za serikali zinakubali kwamba uchawi upo. Inatambulika kama Witchcraft Act ya mwaka 1925 na ni akti namba 23. Akti hii ilianza tumika rasmi tarehe 12 mwezi wa 11 mnamo mwaka 1925. Sheria kuhusu suala la uchawi kwa nchi ya Kenya ni kama ifuatavyo. Sheria ya kwanza: mtu yeyote anajitambulisha kama ni mganga wa kienyeji au sangoma na ana uwezo wa kusababisha hofu, machukizo au maumivu kwa wengine kifikra, kimwili au mali, au yeyote anayediriki kushiriki au kufanya matendo fulani ya nguvu zisizo za kawaida, atakuwa ni mkosaji, anavunja sheria na ataadhibiwa kwa kifungo kisichozidi miaka 5 jela. Sheria ya pili: mganga wa kienyeji au sangoma anayetoa ushauri wa kiganga au maandiko yenye mlengo wa kumdhuru mtu, kutoa maaguzi au tabiri za ushirikina kwa malengo ya kudhuru mtu, kushauri kutumia uchawi au tego ili kumdhuru mtu, mnyama wa mtu au mali nyingine, au anayetoa maandiko yenye kuwa na ushirikina ndani yake, atakuwa ametenda kosa la kuvunja sheria na adhabu yake ni miaka isiyozidi 10 jela. Sheria ya tatu: matumizi ya dawa za kienyeji kwa malengo ya kudhuru. Mtu yeyote kwa uelewa wake wa kichawi na akiwa na malengo ya kudhuru, akatumia au akasaidia kutumia dawa au madawa ya kichawi na kusababisha madhara, hofu, machukizo katika fikra, mwili, mali za mtu, atakuwa ni mvunjaji wa sheria na atahukumiwa kifungo jela cha miaka isiyozidi 10. Sheria ya nne: umiliki wa nguvu za kichawi. Yeyote amilikie nguvu za kichawi, nguvu zenye kuweza leta hofu, maumivu, madhara katika fikra na mwili wa mwanadamu, kuharibu mali zake na kudhuru afya ya mwanadamu, na anashindwa kutoa sababu zenye kueleweka za kwa nini aachwe. Akimiliki nguvu hizo atakuwa ni mvunjaji wa sheria na atahukumiwa kifungo cha mwaka mmoja au adhabu ya kutoa fedha, ambapo ni takriban shilingi 1000 ya Kenya, ambayo ni sawa na shilingi 100,000 ya Tanzania, au atapewa adhabu zote mbili, kifungo na kulipa faini ya fedha, na nguvu hizo kuharibiwa kadri hakimu atakavyoona inafaa. Sheria ya tano: kumuita au kumsingizia mtu kwamba ni mchawi. Yeyote atakayemsingizia mwenzake kuwa ni mchawi na hana ushahidi au uthibitisho wa hayo, atakuwa amevunja sheria na adhabu yake ni faini ya shilingi 500 ya Kenya, ambayo ni sawa na shilingi 50,000 ya Tanzania, au kifungo kisichozidi miaka 5. Kipengele hiki hakitohusisha mtu yeyote atakayemtuhumu mkuu wa wilaya, afisa wa polisi au yeyote kutoka kwenye utawala. Sheria ya sita: kuagua au kutambua makosa ya kawaida yaliyofanywa na mtu wa kawaida kwa kutumia uchawi.
Ikiwa umefanyiwa jambo baya kama kuibiwa au lolote na unataka kumfahamu aliyekufanyia hivyo, na ukaamua kumwajiri mganga na akatumia nguvu za kishirikina au kichawi katika kumtambua mwizi au mbaya wako, utakuwa umevunja sheria. Utaonekana umemsingizia mtu pasipo ushahidi, na adhabu ni kifungo kisichozidi miaka 5 au faini ya kiasi cha fedha ambacho ni takriban shilingi 500 ya Kenya. Sheria ya 7. Kuna viongozi ambao wanatumia nguvu za giza. Endapo kiongozi huyo akajulikana ameshauri, ameruhusu au kuwasihi watu wafanye matendo ya kichawi, au anafahamu mtu anayetumia nguvu za kichawi katika kudhuru na kuharibu mali za wengine na akalifumbia macho swala hilo, atawajibika, kwani amevunja sheria na adhabu yake ni jela miaka 3.